Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 19 na ujumbe unasema mawazo hubadilishwa. Mawazo hubadilishwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tunapotafakari neno hili, tafakari pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu. Amen. Mawazo yanabadilishwa. Mawazo yanabadilishwa. Somo hili la leo, fungu elekezi, kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hayo ndiyo ya kuweza kutafakari. Mawazo yaliyobadilishwa yatatafakari mambo yote yaliyo mema, yatatafakari mambo yaliyo safi, yatatafakari mambo yenye kupendeza. Kila mmoja wetu anayo kazi binafsi ambayo anapaswa kuitenda: kufunga viuno vya akili zetu, kuwa na kiasi, kukesha na kuomba. Kila mmoja ana nafasi ya kufanya kazi kwa bidii, kufunga vifungo vya nafsi ili tuweze kutembea katika kukesha, kuomba na katika kuwa na kiasi. Akili ni lazima idhibitiwe kwa udhabiti, kufikiri sana mambo ambayo yataimarisha nguvu za kimaadili. Lazima akili idhibitiwe. Shida kubwa na changamoto kubwa ipo katika kudhibiti akili. Akili inapaswa kudhibitiwa, iongozwe vizuri. Akili iliyobadilishwa idhibitiwe, iongozwe vizuri, iongozwe na Roho wa Mungu. Na haya yote yanawezekana kuidhibiti akili, sio kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa nguvu na uweza kutoka juu wa Roho Mtakatifu peke yake. Na ndio maana masomo haya yanatuhamasisha tuombe Roho Mtakatifu kwa nguvu, kwa bidii na kwa hari, kwa kila namna, ili tuweze kupata nguvu ya kutuwezesha kupata ushindi. Akili lazima isalimishwe, idhibitiwe vizuri ili iweze kuwa salama. Tunapaswa kuzitiisha akili kufikiri katika mkondo ulio mzuri na sio kuruhusu kufikiri sana kuhusu vitu viovu. Akili inatakiwa kuzoezwa kufikiri mambo yaliyo mema. Ukifikiri sana vitu viovu, ndivyo na mwili wako utakavyokuvuta hivyo na kwenda katika hali ya uovu. Ukifikiri sana yaliyo bora, ndivyo akili yako itaimarishwa na hatimaye utatamani kutenda yaliyo mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Katika kitabu cha Zaburi 19 mstari ule wa 14, Zaburi 19:14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Ingelikuwa ni kila nia ya mtu yeyote ambaye anamfuata Kristo, angelitimiza ombi hili: naomba maneno yangu yakapate kibali, naomba mawazo, hisia, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana wangu na Mwokozi wangu. Lingelikuwa ni ombi la kila mmoja, akili au mawazo, hubadilishwa ni pale tunapokuwa na maombi ya dhati. Mungu, tawala akili yangu, nifikiri yaliyo mema, nifikiri yale mambo ambayo ni mema kabisa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kadri Mungu anavyotenda katika moyo kupitia Roho Mtakatifu, mwanadamu huyu lazima ashirikiane naye. Mawazo ni lazima yafungwe, yawekwe mpaka, yatolewe katika kupanuka na kutafakari vitu ambavyo vinaweza kuimarisha akili. Mawazo lazima yaelimishwe kutafakari na kupambanua yale mambo ambayo yanaimarisha akili zetu. Mawazo ni lazima yawe safi. Tafakari za moyo ni lazima ziwe safi. Iwapo maneno ya midomo yatalazimika kuwa na maneno yanayokubalika na mbingu na yenye msaada kwa washirika wako. Kristo aliwaambia watu vizuri kabisa, kitabu kile cha Injili ya Mathayo 12 mstari wa 34 mpaka 37, anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazavyo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya maneno ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Nafsi au mawazo hubadilishwa, yanafikiri yaliyo juu, yaliyo mema, yenye staa, yenye kupendeza, yanaacha mawazo mabaya. Hiyo ndiyo akili ambayo imebadilishwa. Tafakari somo hili. Je, unapata masomo gani kupitia somo hili? Je, unahitaji kuwa na mawazo yaliyobadilika kulingana na somo hili? Je, mawazo ya mtu yanawezeje kubadilishwa? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu abadilishe akili ili iweze kutafakari na kutenda yale yaliyo sawa na mapenzi yake. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie akili zetu zikatafakari yaliyo mema, zikatende yaliyo mema. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.